Na kama kuna jambo hapa duniani ambalo unalifanya unafurahia, basi mimi ni moja kati ya watu ambao nafurahia hiki ninachokifanya, kwa sababu kila ninapofika siku ya Ijumaa, basi hapa Africa TV huaga ni moja kati ya siku bora sana. Tunakutana na timu nzima ya Africa TV, hususan timu ya habari, kwa ajili ya kukuhabarisha matukio kadhaa makubwa yametokea kwa juma zima. Langu jina naitwa Ayubu Mgema, ni moja kati ya mtangazaji ambaye utakuwa na mimi kuanzia sasa. Dakika 30 tutazimaliza hapa. Tayari timu nzima ya habari imeketi kwa ajili ya kuletea matangazo haya bora kabisa kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Sehemu moja hivi inaita Ila Allah, ila Waswahili wanaitwa Ilala. Karibu sana kwa udhamini mnono wa Azam Bakhresa. Tunafahamu huu ni usiku, bila shaka kwa wale wa Pemba, wa Tanga, watu wa Pwani, basi ni wakati mzuri wa kunywa maziwa ya Asas na kupata vitafunio bora kabisa kutoka Azam Bakhresa. Bila shaka ni mzima wa afya. Kama hivyo ndivyo, basi tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe mwenye mitihani ya maradhi, usiwe na shaka, ni Allah amekujalia ili uweze kukumbuka tupo katika ibada. Kwa wale ambao tumefiliwa na ndugu jamaa na marafiki, Mwenyezi Mungu aziweke mahali pema peponi roho za marehemu, awasamehe madhambi yao, na inshallah makaburi yao yawe miongoni mwa viwanja vya pepo na kuepusha kuwa mashimo kati ya mashimo ya motoni. Tuna habari zetu tatu ambazo kimsingi hizi zimetokea kwa wiki hii. Kwa hivyo sisi kama Africa TV tunaleta hili kuhakikisha wewe mtazamaji ambaye umeyapata ama umeyasikia, basi hapa tunakuletea kwa undani. Yawezekana habari hizi bila shaka umeweza kuzisikia, lakini sisi Africa TV2 mwongozo wa maisha tunakuletea kwa undani zaidi. Na kwa kwanza naanza na tukio kubwa sana. Wiki iliyopita kulikuwa na uzinduzi wa kituo cha mayatima ambapo kulikuwa na harambee maalum kabisa ambayo ilihudhuriwa na Rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete, lakini pia ilihudhuriwa na Mufti wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhad na Sheikh Kishki, mmoja kati ya mashekhe wakubwa hapa Dar es Salaam. Ndugu yangu Mohamed Mdose Baba Kian ametuandalia kwa undani zaidi habari hii. Cha kufanya sasa hivi, zidisha sauti ya runinga yako, mwalike jirani yako, mtumie message, mwambie habari za kijamii tayari zimewadia. Na kwa kwanza twende tukamsikilize Mohamed Mdose, tafadhali karibu.
Mapema asubuhi, rais huyo mstaafu Kikwete alifanya ziara katika kituo hicho kilichopo Kibugumo, Kigamboni, Dar es Salaam, kusalimiana na watoto wanaolelewa hapo na kukagua mazingira vikiwemo vyumba vya kulala. Katika kuonesha kujali uwepo wake hapo, watoto hao hawakukubali kumwacha aondoke hivi hivi, walimsomea dua. Kisha Rais Kikwete akaungana na mamia waliofika katika ukumbi wa Kibada Kigamboni, Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya harambee hiyo, ambapo ilikuwa inahitajika kiasi cha shilingi milioni 200 kwa ajili ya ujenzi na kuboresha mazingira ya kituo hicho. Akizungumza na mamia waliofika katika harambee hiyo, Kikwete amesema ni jambo la muhimu kwa jamii kuwaangalia mayatima kwa jicho la huruma na pia kuhakikisha wanapatiwa elimu ili iwe msaada kwao katika kuendesha maisha yao.
Ukiwa yatima, huna wazazi, huna baba, huna mama, nani atakayekuwezesha kupata hiyo fursa? Hayupo. Nani atakayewezesha kukusaidia wewe kupata mali? Hayupo. Lakini akiwepo mtu atakayejitolea kukuwezesha wewe kupata elimu, fursa ya kupata elimu, anakutengenezea hiyo fursa, anakutengenezea fursa ya kujiendeleza kimaisha.
Awali akisoma risala kwa mgeni rasmi, mmoja wa watoto Anayelelewa kituoni hapo Ali Abdallah amesema kituo hicho kilichoanzishwa mnamo mwaka 2014 na kupatiwa leseni ya mwaka 2019 kikiwa na jumla ya watoto wapatao 54 kina changamoto kubwa ikiwemo ukamilishaji wa majengo, bima za afya, ujenzi wa miundombinu ya maji taka, samani, gari, maktaba pamoja na chumba cha huduma ya kwanza.
Historia fupi ya kituo. Amani Foundation for Orphanage AFO ni kituo cha kulelea watoto yatima na wale waishio katika mazingira magumu na hatarishi. Kituo kilianzishwa mnamo tarehe 19 mwezi wa 12 2014 kikiwa na watoto 8. Ndugu mgeni rasmi, kituo hiki kilisajiliwa tarehe 27 mwezi wa 6 2016 NGO mkwaju 08684 na pia kimepata leseni ya makao namba 005504 tarehe 15 mwezi wa 3 2019. Awali tulikuwa kwenye nyumba za kupanga, ila kwa sasa tuna kituo chetu kilichopo mtaa wa Kibugumo, kata Mji Mwema, wilaya ya Kigamboni. Ndugu mgeni rasmi, kituo kwa sasa kina jumla ya watoto 54, wavulana 34 na wasichana 20 wenye umri kati ya miaka 5 hadi 18. Watoto wote wanahudumiwa kituo kwa kupatiwa elimu, malazi, mavazi, chakula na matibabu. Ndugu mgeni rasmi, kituo kinaendeshwa kwa utendaji wa mkurugenzi Hajat Zubeida Abdallah chini ya mlezi Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Had Musa Salim, kikiwa na wafanyakazi wengine 8. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, kituo kimepata mafanikio ya kuwa na majengo matatu yaliyojengwa kwa nguvu za wahisani mbalimbali. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya, kituo kina changamoto zifuatazo: ukamilishaji na ujenzi wa majengo mapya, bima za afya, usafiri, gharama za uendeshaji.
Naye mhadhiri wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki aliwaasa watu mbalimbali kujitolea kwa hali na mali, kwani kufanya hivyo kuna ujira mkubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Vikao vyetu, mikusanyiko yetu ikikosa mambo haya matatu: kuamrishana kusaidia wenye kustahiki kusaidiwa, kuamrishana mema mbalimbali, lakini pia kukaa kwa ajili ya kupatanisha. Qur'an inasema waman yaf'al dhalika ibtighaa mardati llahi fasawfa nutihi ajran adhima, mwenye kuyafanya hayo matatu kwa kutafuta radhi za Mola Mlezi, huyo tutampa malipo mazito kabisa. Na leo chini ya ugeni rasmi wako Mheshimiwa Rais wetu mstaafu, mpendwa wetu, kiongozi wetu, tumekutana kwa ajili ya kuhimizana ili tuweze kuwachangia kundi la watu wenye kustahiki kuchangiwa nambari moja duniani kuliko makundi yote, nao ni mayatima. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa wageni mbalimbali mliohudhuria, mimi naomba niulize swali. Nani katika nyinyi mambo yake ni supa? Hapa alipo hana shida hata chembe, hashtakii juu ya jambo lolote, hana maradhi, hasumbuliwi hata na mafua kama ambavyo leo mimi mafua yananisumbua, hasumbuliwi na dhiki wala stress. Nani anyanyuke hapa, kidume au mwanamama hapa, nimwombee dua hapa. Sote hapa tulipo, kila mmoja na majanga yake, ana huzuni zake, ana dhiki zake, ana tafash zake, ana stresi zake. Sasa ukitaka mambo yako yote yanayokukabili yawe mepesi kwako, twende mimi na wewe mguu kwa mguu Hadi katika juzu amma, katika Suratul Laili. Tumsikilize Mola wetu mlezi anatuahidi. Ukiona moja haikai, mbili haikai, mambo yamevurugika, nyumbani hakuna maelewano, kazi zinaharibika. Qurani tukufu imetupa sisi ramani ya kwenda nayo. Katika Suratul Laili Allah anasema fa amma man a'ta wattaqa, ama yule atakayekuwa na desturi ya kutoa. La kwanza hilo. La pili, wattaqa, kisha akamcha Mola wake. Katika aya hii qaddama al-i'taa ala taqwa, Allah ametanguliza kutoa kabla ya uchamungu. Anasema ama yule atakayetoa mosi, kisha akamcha Mola pili, tatu, wasaddaqa bilhusna, akayakubali malipo mbalimbali yaliyo mema ambayo wameahidiwa na Allah huko siku ya Kiyama. Basi Allah naye anajikomita, anasema fasaufa, fasaufa, malizeni aya fasaufa, fasanuyasiruhu lil yusra, huyo tutampa wepesi.
Watu binafsi, taasisi pamoja na mashirika waliitikia wito huo, ambapo fedha taslimu pamoja na ahadi zilizotolewa ni jumla ya shilingi milioni 225, huku wengine wakitoa vifaa vya ujenzi pamoja na ufadhili wa masomo. Mohamed Mdosa, Africa TV, Dar es Salaam.
Naam, shukran sana Mohamed Mdose mwenye Africa TV yake kutoka hapa Dar es Salaam. Moja kati ya habari bora sana ambapo naambiwa katika uzinduzi huo takriban milioni 225 ziliweza kupatikana na lengo lilikuwa ni milioni 200. Alhamdulillah. Na hii ni moja kati ya jambo la kheri. Naambiwa tushindane, washindane wenye kushindana katika mambo ya kheri. Kwa hivyo kukimbilia mayatima ni moja kati ya jambo bora. Kwa hiyo tunampongeza, tunaambua kituo hiki pia mkuu wetu, shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, rafiki yake Sheikh Lumo, Sheikh Alhadi Omar, yeye alikuwepo hapo na yeye alikuwa ni mmoja kati ya walezi wa kituo hiko. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri inshallah, na tuwaombee dua wale walioahidi ahadi zao waweze kutekeleza. Naambiwa watu wengi walishiriki katika harambee hiyo, na kama ulivyoona ni mheshimiwa pia Rais Jakaya Kikwete, mmoja kati ya marais wapendwa ambao kiukweli kabisa tunajivunia kuweza kupatikana kwao. Na kama ndo kwanza unajiunga nasi, nikwambie tu kwamba hizi ni habari za kijamii, na leo ni siku ya Ijumaa. Kila inapotimu saa 2:30 huwaga tunakutana hapa kwa ajili ya kujuzana habari mbalimbali. Miongoni mwa habari ambayo umetoka kuisikia ilikuwa ni harambee ambayo imefanyika Jumapili iliyopita. Na nikukumbushe kuwa badala ya hili kuna jambo bora linafata kutoka Membarini. Leo ni Ijumaa, kama ilivyokuwa utamaduni, baada ya habari tunakwenda katika habari nyingine, na tunaingia katika habari namba 2 ambapo tukio hili bwana lilifanyika Jumatatu, ambapo Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair aliamua kukutana na mashehe wa Kiislamu wa Tanzania katika kujadili maendeleo ya Uislamu na Tanzania yetu, lakini pia na amani ya nchi kwa ujumla. Na alhamdulillah katika mkutano huo walikutana viongozi mbalimbali akiwepo Abdallah Ulega, huyu ni waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo, lakini pia walikuwepo na waheshimiwa wengine wakubwa sana. Lakini Mufti kabla ya yote yeye alianza kwanza kuwashukuru watu ambao wamehusika katika tukio hilo. Tukio hili lilikuwa ni lengo ni kuhakikisha kuwa wanaleta chachu ya maendeleo, kuhakikisha mashehe wanashikamana ili wasiweze kuyumba katika mambo yao, kama ambavyo tunaambiwa shikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu na wala msifarikiane. Kwa hivyo wao, mufti huyu alileta wazo hili bora kuamua kuweza kukutana na mashehe ili mradi waweze kujadili maendeleo ya Uislamu na Uislamu wao kwa ujumla. Naambiwa kuna tatizo kidogo, lakini habari hii ikiwa tayari basi tutakwenda kuruka nayo. Lakini nikupe jambo bora sana. Kesho Allah akijalia, Jumamosi Saa 1:30 kutakuwa na kipindi hapa cha Asubuhi Njema. Tumezoea Asubuhi Njema kuikuta kila siku ya Jumapili, naambiwa habari iko tayari. Kwa hiyo kwa kwanza tuanze kumsikia Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair, yeye alikuwa na haya kusema. Karibu. Napata kuona hiyo ilikuwa ni Jumatatu iliyopita ambapo Mufti aliamua kukutana na mashehe. Lengo la mkutano kwao huko lilikuwa ni kuweza kuhakikisha kuwa mashehe wanashirikiana na kama kuna tofauti baina yao za namna yoyote zile waweze kuzimaliza. Walilahi alhamdu. Na shekhe pia wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Al-Hadi, kama ilivyokuwa kawaida yake na utamaduni wake kushiriki katika harakati mbalimbali za Kiislamu, yeye pia aliweza kushiriki katika mkutano huo. Kwa hiyo Africa TV tunatoa kongole kwa mufti wetu kwa kuona kuna umuhimu wa mashehe wa Dar es Salaam kuweza kukutana nao na kujadiliana nao habari hizo. Kwa hiyo nikutake radhi mtazamaji wa Africa TV2, kuna mushkeli kidogo ya sauti, lakini lengo la habari hiyo ilikuwa ni kutaka kukujuza kuwa mufti anaendelea kusisitiza mshikamano kwa upande wa Kiislamu. Tuhame hapo twende katika habari namba 3 ambayo katika jambo ambalo limenifurahisha. Habari hii imeeditiwa na ndugu yangu Abdul Qawiyu, imeeditiwa kuanzia saa 10 mpaka saa 1. Na habari hii ni UN kuandaa mkutano wa kimataifa wa kuyalinda maeneo ya ibada. Moja kati ya jambo bora sana, wameamua kukutana hawa UN kuandaa mkutano maalum kuwalinda maeneo ya ibada, watu wanaofanya ibada na maeneo yenyewe. Nisiwe mzungumzaji sana na habari hii, mwenyewe Abdul Qawi ndo anatujuza. Tafadhali karibu.
Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limepitisha azimio linalopinga uharibifu wa maeneo ya kuabudu na kumtaka katibu mkuu wa umoja huo kuandaa mkutano wenye lengo la kuhamasisha umma juu ya kuheshimu na kuyalinda maeneo hayo. Azimio hilo lilopitishwa jana Alhamis linapinga kulenga kwa maeneo ya kitamaduni ikiwemo maeneo ya kuabudu. Kushambuliwa kwa maeneo hayo kunasemekana kunafanywa na magaidi pamoja na wanamgambo, hali inayosababisha kuharibiwa vibaya kwa sehemu hizi takatifu na hata kuibiwa kwa vitu vilivyoko ndani na kuuzwa kiharamu. Azimio hilo linalopinga kabisa mashambulizi yote katika maeneo ya kuabudu pamoja na madhabahu lilipendekezwa na Saudi Arabia na kuungwa mkono na mataifa ya Kiarabu ikiwemo Misri, Iraq, Jordan, Kuwait, Yemen, Bahrain, Sudani, Omani, Umoja wa Falme za Kiarabu na Palestina inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa kama nchi mwangalizi isiyo mwanachama wake. Bangladeshi, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Equatorial Guinea, Mauritania, Morocco, Nigeria, Pakistan, Ufilipino na Venezuela pia zilikuwa miongoni mwa mataifa yaliyounga mkono azimio hilo. Marekani na Umoja wa Ulaya pia waliliunga mkono azimio hilo. Kingine kinachoeleza azimio hili ni kutambua kuwa haki, uhuru wa mawazo pamoja na dini ni mambo yaliyo katika mkataba wa Umoja wa Mataifa unaosimamia haki za binadamu na kutambua juhudi za awali za kimataifa zilizozingatia kuzuia uharibifu wa maeneo ya kuabudu. Maeneo yanawakilisha historia, kutambua jamii fulani na tamaduni za watu wa kila nchi duniani ni lazima yaheshimiwe na kuwalinda wakati wote ama kwenye vita katika mashambulizi ya kigaidi. Kwa sasa, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameomba kuitisha kwa mkutano wa kimataifa utakaojumuisha mashirika ya umoja huo, nchi mwanachama 193 wanaounda Umoja wa Mataifa, wanasiasa, viongozi wa dini, vyombo vya habari, mashirika ya kiraia na wengine ili kutekeleza mpango wa umoja huo wa kuheshimu na kuyalinda maeneo ya kuabudu. Katika mpango huo uliotolewa mwezi Septemba mwaka 2019 uligusia ongezeko la chuki dhidi ya Wayahudi, Waislamu, mashambulizi dhidi ya Wakristo na migogoro inayowalenga wanachama wa dini tofauti pamoja na tamaduni zao. Mpango huo unaangazia namna tofauti ya kuzuia mashambulizi kama hayo na utayari wa kuwa na majibu sahihi yanayoleta maridhiano na kutaka serikali kutangaza wazi kuheshimiwa na kulindwa kwa maeneo matakatifu. Abdul Kaubinego, Africa TV Kimataifa.
Zimelia kweli kweli Abdul Qawi huyo na vurugu zake kama ilivyokuwa utaratibu wake. Shukrani sana mdogo wangu, hongera sana. Kila siku unavyozidi kwenda tunaona maendeleo, hongera sana. Na sisi kama Africa TV viongozi wako tutakaa kikao kwa ajili yako. Mtazamaji wa Africa TV2, na kwa wiki hii habari ambazo tumekuandalia ni hizo. Habari umetoka kuitazama hiyo ni UN wameamua kukaa kulinda maeneo ya ibada ikiwepo Maka pale tunapokwenda kuhiji, kutakuwa na ulinzi wa kutosha kwa sababu ni moja kati ya maeneo ambayo yanatakiwa kulindwa, pamoja kuwa nyumba ile anailinda Allah, lakini na sisi binadamu natakiwa Tufanye kwa nafasi yetu. Na kwa wiki hii habari hizi tatu ndizo ambazo tumeweza kukuandalia, na bila shaka umeweza kufaidika nazo, kuelimika, na hapo mwishoni pia umeweza kupata hivyo. Lakini kabla ya hapo, naambiwa tutakuwa sijatenda haki ikiwa tunaongozwa na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi, nikiondoka bila yeye kuweza kuzungumza. Naambiwa habari hiyo iko tayari, basi twende tukamsikilize Mufti Mkuu wa Tanzania, ambapo yeye alikutana na mashekh mbalimbali wa Kiislamu Tanzania. Karibu.
Kijana wetu Abdallah Ulega, Mheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama, Sheikh Hamid Masudi Jongo, Sheikh Ali Muhidini Songore, Sheikh Isa Athmani, Sheikh Shabani Juma, Sheikh Ali Ngeruko, Sheikh Hassan Said Chizenga, Sheikh Musa Hemedi Juma Abdul Hamed Al-Muhri, Sheikh Habib Mwakusanya waliojaliwa kuhudhuria. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania wa Halmashauri Kuu Taifa, Sheikh Hamisi Mataka, Mheshimiwa Katibu Mkuu kijana wetu Nuhu Mruma, Mheshimiwa Katibu Dini, Naibu Katibu Dini, Meya wetu wa Ilala Mheshimiwa Matulanga, Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salum, mshauri wa Mufti Sheikh Abubakar Khalid, mwenyekiti wa wadhamini na wadhamini wengine waliohudhuria, na wajumbe wote wa halmashauri waliohudhuria, mashekhe wote wa mikoa mliohudhuria na mashekhe wa wilaya mliohudhuria. Simsahau Sheikh Abdul Shakur Omar, tawala za mikoa, BAKWATA Taifa, mwenyekiti wa jumuiya ya vijana na katibu wake, mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama kama yupo, wageni waalikwa, mashekhe wote wa taasisi mliohudhuria, mliopata nafasi za kutoa salamu na wale ambao hawakupata nafasi za kutoa salamu, Waislamu wote, kina baba na kina mama, tuchukue ule msemo unaosema itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati umetupa sana mkono, ingekuwa sasa hivi tuko katika kitu kingine cha pili, lakini kutokana na mazingira yaliyojitokeza umechelewa kidogo. Kwa hiyo nisichukue muda mrefu, kwa kuwa tuna mengi ya kuzungumza huko mbele. Kama ulivyopata dondoo za maelezo kutoka kwa viongozi wa baraza waliotangulia kusema, akiwemo Katibu Mkuu Nuhu Mruma, juu ya madhumuni ya kuitana katika mkutano huu. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania lina ngazi mbalimbali kuu, na ngazi hizo ndio muhimili mkuu wa baraza. Na katika jumla ya ngazi kuu za juu ni Baraza la Ulama, Tume ya Dini, Halmashauri Kuu, na hivyo hivyo kwenda chini. Kwa hiyo pia kuna watendaji makao makuu na watendaji wetu walioko mikoani na wilayani na kwenye kata na misikitini, ambao kwa leo tumewaita mashehe wa mikoa na mashehe wa wilaya, lakini pia tumewachukua watendaji wetu wa mikoa na wilaya kwa maana ya wenye viti na makatibu kwa ajili ya kuja kuelekezana dira ya baraza na mpango kamili wa robo karne, miaka 25 ijayo. Uislamu wa Tanzania tunataka uweje? Uislamu wa Tanzania tunataka uweje katika maeneo mbalimbali, maeneo ya kielimu, maeneo ya kiuchumi, maeneo ya kiafya, Mambo ya jamii na maendeleo mengine, lakini pia kupeana taratibu mbalimbali za kiuongozi. Lakini nikuarifu tu kama nilivyosema, sitaki kusema sana kama nilivyopanga. Tumepanga vile vile mada fupi fupi ambazo zitatolewa na wanazuoni mbalimbali tuliowapa, wajumbe wa Baraza la Ulama na mashehe wengine, kwa ajili ya kutoa mwongozo wa mambo mbalimbali, namna ya uwajibikaji, namna ya uongozi, namna ya nidhamu, namna ya kukabiliana na matatizo. Na kama ulivyoarifiwa kwamba baraza ni chombo chenye kuwahudumia watu wote, na wito wetu ambao tumeutoa ndio ule ulioelezwa hata na viongozi wa taasisi mbalimbali. Mwenyezi Mungu awatakaze.
Naam, kama ambavyo uweza kusikia ama kuona hapo kupitia kituo chako bora, lengo lilikuwa ni hilo. Mufti anasema miongoni mwa jambo bora ambalo baraza wamekusudia ni kuipiga Uislamu upige hatua kutoka hapa ulipo kwenda katika hatua iliyofuata. Bila shaka kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutafikia huko ambapo Mufti anapataka, na kila hatua dua tunaweza kufanya. Mtazamaji wa Africa TV2, basi kwa wiki hiyo hayo ni machache miongoni mwa mengi ambayo yamejitokeza kwa wiki nzima. Mwanzo nilikudokeza kuwa kesho ifikapo saa 1:30 tutakutana hapa, Allah akitujalia, katika asubuhi njema. Naam, bila shaka unajiuliza kwa nini asubuhi njema ipo Jumamosi. Hii ni kuhakikisha tu unapata burudani na elimu kama ambavyo unafahamu. Sisi siku zote ni mwongozo wa maisha. Kwa hiyo kesho Allah akitujalia inapofika saa 1:30 utakuwa na ndugu yangu Rajabu Msami pamoja na mimi Ayubu Mgema na timu nzima ya Africa TV kwa ajili ya kuhakikisha asubuhi yako inakwenda vizuri zaidi. Nitoe shukrani za dhati kwa wewe ambaye umetenga dakika 30 na kutuazima sisi kwa kuhakikisha unaweza kuburudika. Leo nashukuru timu yangu ambayo tumeshirikiana nayo kwa hali na mali, timu ya Zimamoto ambayo ikifika saa 1 hapa ndo kunanuka kweli kweli. Hususan leo namtaja mtu ambaye anatumia Instagram. Kama utumii Instagram, tafadhali kaa mbali na mimi. Na kama jina lako lipo niambie kwenye mic nikutaje. Idrisa Mwaita, yeye anaitwa Idi Boy Msimbe Sugu. Mcheki huko Instagram Idi Boy Msimbe Sugu. Mimi ni cheki kama Ayubu Mgema. Wengine wote hawatumii Instagram zaidi yetu. Kwa hivyo nitoe shukrani za dhati. Binego Instagram yake yeye anatumia Abdul Qawiyu. Na Muhammad Mdose anatumia Muhammad Mdose. Shukrani sana na uwe na usiku mwema, usio na bugdha ndani yake. Alamsiki.